Hello, hello, hello good people. Leo tunaangalia skills of the 21st century. Kuna aina za ujuzi ambazo mara nyingi nimezifundisha kwenye masomo, lakini pia hata kwenye vitabu vyangu, kwenye seminars na trainings mbalimbali na kwenye mentorship. Now hizo aina za skills zikiwemo sales skills, negotiation, lakini pia digital skills. Sasa for today, kwa ajili ya leo tunazungumzia skill moja ambayo ni public speaking, uwezo wa kuzungumza mbele za watu, communication skills, presentation skills mbele za watu wengi. Na watu wengi ambao hawajui umuhimu wa public speaking, actually utafiti ulifanyika wakagundua kwamba public speaking au uwezo wa kuzungumza mbele za watu unaweza ukakusaidia kuongeza mauzo au kuongeza brand identity au brand power kuanzia asilimia 39 mpaka zaidi ya asilimia 75 katika chochote unachokifanya. Kama wewe ni mwanasheria, wewe ni HR, wewe ni kiongozi fulani, the moment ukijifunza mbinu au uwezo au ujuzi wa kuzungumza mbele za watu na ukajua namna ya kutumia maneno, namna ya kusimama mbele za watu na kutumia body language na vitu kama hivyo, uwezo wako wa kuzungumza mbele za watu unaweza ukaongeza power yako au unaweza ukaongeza influence, ushawishi wako kuanzia asilimia 39 mpaka zaidi ya asilimia 75. That's amazing. Maana yake hata kulipwa unaweza ukalipwa zaidi. Sasa kama wewe una maswali au umewahi kujiuliza haya maswali matano. Swali la kwanza, je, nimewahi kuzungumza mbele ya kadamnasi, tuseme nimewahi kuzungumza mbele ya watu zaidi ya 20? Jiulize hilo swali. Au nazungumza mbele ya watu zaidi ya 20 mara kwa mara? Lakini swali la pili, kwa makadirio, mara ngapi nimezungumza kwa mwaka huu au kwa miezi 12 iliyopita? Swali la tatu, je, nakuwa na hofu napozungumza na watu? Lazima ujiulize hilo swali kwa sababu nimeandaa kitabu kidogo kinaitwa The Small Book of Public Speaking, Public Speaking 101. Kabla hujasoma The Art of Public Speaking, mara nyingi mentees wangu au wanafunzi wangu wanapitia The Small Book of Public Speaking, which is Public Speaking 101. Swali la nne, je, napozungumza mbele za watu, nani ambaye ni role model wangu? Mtu gani ambaye namwangalia, najifunza kutoka kwake? Na swali la tano, je, nikipewa nafasi ya kuongea mbele za watu, mada ipi au topic gani ambayo unajisikia vizuri sana kuzungumza mbele za watu? Hayo ni maswali ya awali ya kujiuliza kabla hatujaingia deep into public speaking. Kwa zaidi ya miaka 7 sasa hivi nimefundisha watu tofauti tofauti kuhusu uwezo wa kuzungumza mbele za watu. Nimefundisha viongozi, nimefundisha managers, leaders, nimefundisha public speakers, upcoming speakers, lakini pia hata watu wa kawaida, wajasiriamali ambao wanataka kuongeza uwezo wao wa kuuza mbele za watu. Sasa wewe ni kukaribishe na wewe unaweza ukajiunga na madarasa yetu ili uweze kujifunza zaidi. Lakini kikubwa ambacho unatakiwa ukijue pale unaposimama mbele za watu, kitu cha kwanza unatakiwa ujue kwamba either unaenda kuelimisha, unaenda kushawishi au unaenda kubadilisha maisha ya watu kupitia maneno yako pale unaposimama mbele za watu. Kwa hiyo content is very key. Cha msingi sana kujua unaenda kuzungumza nini. Hicho ndo kitu cha kwanza. Unaenda kuzungumza nini kabla hata hujajua unaenda kuzungumza na nani, kwa sababu ukishajua kwamba naenda kuzungumza nini, una connect na nani ambaye anaenda kusikia, ili uweze kujibu maswali alionayo kichwani.
Kama umenielewa, basi nakukaribisha kwenye darasa la public speaking ambao linaanza mwezi huu na ujifunze ujuzi wa kuzungumza mbele za watu. Naitwa Rodrick Nabe, unaweza ukanifuatilia Instagram kwa jina la Rodrick Nabe, lakini pia unaweza ukafuatilia kwenye mitandao mingine na uweze kupata contacts na kujiunga kwenye darasa letu. Na kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato. Success is a process.